Hii ni sukari. Tunaanza. Sukari tunajua imeundwa na carbon, hydrogen pamoja na oxygen. Lakini sisi experiment yetu imebase kwenye carbon. Tunajua carbon ndio compound ambayo ni element ambayo inaunda vitu vingi zaidi kuliko element yoyote duniani. Mfano, sisi hapa tunakula protini, carbohydrate, lipids, si ndio? Hizo zote zimeundwa na carbon. Lakini pia tuna hormones, hizo hormones zetu zimeundwa na carbon. Lakini pia damu zetu zinasafirishwa.
Vipenye vipi? Leta vijana. Huyu mama wewe umepiga
Hii ndio reaction yetu. Kama unavyoona kwa mara ya kwanza sukari ilikuwa hivi kabla hatujaweka hii sulfuric acid, tunasema tindikali kwa Kiswahili. Sukari yetu imeanza kubadilika rangi kama unavyoona hivi kuelekea kwenye rangi nyeusi.
Hajapiga bado. Ndio ile kabla haichukui muda mrefu.
Kama unavyoona reaction imeanza ku take place. Unaona reaction yetu inapanda juu, inamaanisha hapa inapoendelea hapa inamaanisha hiyo water itatoka. Sisi lengo letu tupate carbon ambayo ipo kwenye sukari.
Dakika 4 hiyo
Kwa usalama wa kiafya ambayo turudi nyuma kutokana na gesi kidogo.
ya kwanza.
Reaction yetu ni highly exothermic, maana yake ina release heat. Sasa kama unajua kabisa kwamba maji huwa yana evaporate, yani kukiwa kuna joto yanaondoka kwa njia ya hewa, sio? Kwa hiyo hapa ni maji ambayo yanaondoka kwa njia kutokana na joto ambayo ipo. Ukiangalia hii hapa reaction hata kushika huwezi kwa sababu ni ya moto. Anataka kujaribisha unaruhusiwa.
Tunatumia maji ya kawaida. Sijui.
Sulfuric acid. Sasa ameweka sulfuric acid. Aliweka baba anatoa maji. Maji.
Na asilimia kubwa ambayo tunatumia mafuta na vipodozi kwa asilimia kubwa wa wanawake. Nini madhara yake? Hebu tuende tukaone. Hapa tuko na hii hapa inaitwa potassium permanganate. Potassium permanganate ni moja kati ya raw material kwa ajili ya kutengenezea mafuta pamoja na baadhi ya vipodozi, si ndio? Wote tunajua. Lakini pia hii hapa ni glycerin, wote mnajua. Ukiangalia kwenye lotion zote zimecontain glycerin kwa ajili ya kulainisha ngozi. Sasa nini madhara yake pale ambapo glycerin inakutana na hii potassium permanganate? Tunajua sisi kinachofanya tuwe na rangi hii ni kitu kinaitwa melanin pigment. Hizi ndio zinaotupa rangi zetu. Watu wanabadilisha rangi zao, wanasema wanajichubua. Wanafanyaje? Kwa kutumia mafuta makali, lotion namaanisha, wakimix pamoja na hivi vitu. Kuna madhara makubwa huwa wanapata, mfano kuungua kama unavyoona.
Watu unakuta ulikuwa mweusi, umepaka vipodozi, umepaka rangi ulikuwa unaitaka, umekuwa mweupe, lakini unapoendelea kutumia, kumbuka melanin pigment ambazo zinaipa ile rangi ya ngozi yako zinauawa, sio? Kwa maana yake inasababisha rangi kuungua rangi ya ngozi. Hiyo ndo hasara yake. Kwa hapa mjifunze kwa wale mnaotumia mafuta. Ushauri, inafaa utumie mafuta ambayo yameundwa na vitu asilia, mfano aloe vera nini, kwa sababu asilimia kubwa mnatumia mafuta ambayo yameundwa na haya makemiko ambayo hata wewe mwenyewe huyajui yana hasara gani, lakini kwa sababu umeambiwa yanabadilisha ngozi, yanaweka ngozi unaotaka, yanaweka ngozi inakuwa smooth na unayatumia. Hayo ndio madhara yake asilimia kubwa yanatokea. Experiment sigara, shisha, bangi. Lakini kutokana na experiment yetu hapa tutatumia sigara tu kama kigezo. Sigara
Nenda kwenye reaction moja kwa moja, muda umekimbia sana. Ehe, tumegundua sigara ina madhara. Ehe, then
ili kopo hapa tutatumia kama ndio mwili wa binadamu. Hii sigara kama ilivyo sigara.
hii inaongelea ndani. Hii iko ndani.
Pia tuna tishu nyeupe. Tishu nyeupe tutachukulia mfano ni mapafu ya binadamu. Hapa mfano tumechukulia kwamba huu ni mwili wa binadamu, hii ni sigara. Hapa huu moshi, haya maji yanapotoka nje inamaanisha moshi unaingia ndani.
Wametoboa mno.
Ila nani naona kule chini nani na moshi unarudi.
Hii tishu hapa itatumika mfano ni mapafu. Tumechukulia mfano, sio reality. Hapa tumeziba kuonyesha moshi ukiingia kwenye mapafu ndio nini kinatokea. Kama unavyoona hapa, huu ndio mchoro wa mapafu ya binadamu, si ndio? Gesi inapokuja hapa inaingia kwenye hivi kitu kinaitwa alveoli kwa Kiswahili, ambapo hivi vilibahewa kazi yake ndio kufanya mabadilishano ya gesi, yaani ingie carbon dioxide, ingie oxygen, itoke iende kwenye, ichukuliwe na damu iende kwenye sehemu za mwili wetu ili ufanye kazi. Wewe kufanya mkono wako hivi, inamaanisha kuna oksijeni ambayo ipo kwenye damu ambayo imewezesha huo mkono kufanya hivyo. Sasa madhara yake pale ambapo huu moshi utaenda kuingia kwenye mapafu moja kwa moja kwenye mapafu, hizi alveoli ili zifanye kazi zina maji maji kidogo. Sasa huu moshi ambapo unaenda kuingia kwenye mapafu unasababisha kupunguza kile kiwango cha maji ili utande nini moshi. Sasa ikipunguza kiwango cha maji inamaanisha hapo uwezo wa alveoli kufanya kazi unakuwa mdogo. Ujumbe kidogo. Kuyafanya haya yote hatukuanza tu sisi wenyewe, wala Mungu hakutupa tu ujuzi ghafla tukayajua haya. Kuna kitu kimoja, kuna mtu mmoja wa thamani zaidi aliyefanya sisi tufike hapa, ni mwalimu. Hata mgeni rasmi hapa umefika hapa, umesimama hapa mbele yetu kwa sababu ya mwalimu. Wewe ndio aliyokufundisha mpaka kudevu ukawa hivi. Nini tulikuwa tunasema? Kauli mbiu kama inavyosema, mtaala ulioboreshwa kwa maendeleo ya taaluma na ujuzi.
Vizazi vya kesho. Tunataka tuboreshe mtaala wetu ili tukuze ufaulu kiujumla, so tupate madaktari wanatoka huko, tupate madaktari wetu wenyewe. Lakini kitu kimoja cha msingi, hata wewe daktari anayelipwa mamilioni ya pesa alikaa darasani akafundishwa na mwalimu. Hata rais anaongoza nchi alikaa darasani akafundishwa na mwalimu. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba chanzo cha kile kizuri chochote ni mwalimu. Ndio wafundisha watu wote ambao utaonekana wa thamani zaidi kuliko mwalimu. Kwa hiyo katika kuboresha huu mtaala wa elimu kwa manufaa ya kizazi cha kesho, ningeomba, ni pendekezo letu, ni wazo letu kwamba walimu wangeongezewa priority, wangeangaliwa kwa namna nyingine kutokana na thamani yao kama ingewezekana.